Ujumbe wa Chino Wanaman kuhusiana na kifo cha muigizaji wa Jua Kali Kitundu umewaacha watu wengi wanaomfollow kwenye peji yake ya Instagram na maswali yasiyokuwa na majibu. Alichokifanya, ameposti picha ya Kitundu alafu ameandika, furaha yao kutuona tunakufa kidharau, ila one day kila kitu kitaisha na sisi tutaheshimika na familia zetu zitafurahia na kutajirika kutokana na talenti zetu. RIP mwanangu Kitundu, japo kuwa imeniuma sana kichaa wangu. Da, ameweka emoji za kulia nyingi hapa. So watu wengi wanajiuliza hapa anaposema furaha yao kutuona tunakufa kidharau, wakina nani hao? Lakini anaendelea akisema kwamba one day kila kitu kitaisha na sisi tutaheshimika na familia zetu zitafurahia na kutajirika kutokana na talenti zetu. Pengine kuna mambo ambayo Chino anayapitia, ni vita labda ya kibiashara ama vyovyote vile, na kuna watu ambao pengine wanatamani hata afe bila kufanikiwa, ama unaweza ukawaza hivyo kwa sababu ameandika tu hivyo bila kufungua wazi nini ambacho anataka kukimaanisha hapa. Lakini anasema kifo cha Kitundu kimemuuma sana, anamuita kichaa wake, maana yake ni mshikaji wake. Kuna moja ya mtu amekuja kuandika hapa, anaitwa G Smart, ameandika, ukisoma alichokiandika Chino unaona kuna kitu kipo behind the scene. Mwingine kaandika, kaka unakosa vya kuongea ambalo lilikuwepo na lilitokea, naona kama nimewaonea Wanaman. Nimeonewa Wanaman. Sijui anamaanisha nini huyu naye. Mwingine ameandika, Mungu atupe mwisho mwema. Mwingine kaandika, da, rest is champ, mbele yako nyuma yetu. Huyu mwingine kaandika, hakika ni kweli unachokisema Chino, hakuwa na maisha good wala nini, hakujali, kujali ugonjwa wake na kuthamini kipaji chake. Temeke itamkumbuka kama mkali wa kucheza dogo Ray RIP. Una kitu babu, utafika mbali. Ndio neno ambalo alikuwa anapenda kumwambia kila kijana mwenzie, pumzika kaka. So kumbe inaonekana jamaa alikuwa ni dancer pia kabla ya kuingia kwenye uigizaji, kwa mujibu wa hii comment, na anasema ni mtu wa Temeke. I don't know kama ni kweli ama naenda hivyo, ameandika tu. So Chino ameacha tu hivyo hivyo ujumbe wake kwa mafumbo, na bado haieleweki nini ambacho anataka kukilenga ama anataka kukimaanisha kuhusiana na haya ambayo yametokea. Niambie kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.